Kama ndio kwanza unatembelea chaneli hii, hii ni SK News, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwanafamilia yetu na usipitwe na taarifa mbalimbali kuelekea hapa visiwani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Leo ni kukaribishe kuangazia story kutoka hapa hapa visiwani Zanzibar. Jina langu ni Suleiman Mohamed ambaye nakuletea taarifa hii. Kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Zanzibar imelaani vikali kauli ya uchochezi zilizotolewa na Ndugu Baraka Shamte dhidi ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM Mheshimiwa Dr. Hussen Ali Mwinyi alizotoa kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa hizo zimejiri baada ya kamati maalum ya Halmashauri Kuu CCM Zanzibar kukutana tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka huu 2022 chini ya makamu mwenyekiti wake Dr. Ali Mohamed Shein katika kikao hicho ambacho kimefanyika katika ukumbi wa chama hicho uliopo Kisiwandui mkoa wa Mjini Magharibi. Taarifa hiyo iliyotolewa kwa wanahabari kwa njia ya maandishi imeeleza kuwa kauli hizo za Baraka Shamte hazina ukweli wowote na zinapingana na katiba ya CCM ya mwaka 1977 katika toleo la 2022 kifungu cha nyongeza A ya ahadi za mwanachama kuwa nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko, ambapo ameeleza pia hatua hiyo inapingana na ibara ya 15 mabano 4 ya katiba ya CCM ambapo imeeleza wajibu wa mwanachama kwamba kuwa wakati wote ni mkweli, mwaminifu na raia mwema wa Tanzania. Katika taarifa hiyo imeeleza kwamba Baraka Shamte amegundulika kuwa na makosa makubwa kiitikadi yanayoathiri uhai wa chama na kosa la usaliti. Kufuatia hatua hiyo, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM Zanzibar inaunga mkono pendekezo la Halmashauri Kuu ya CCM mkoa wa Mjini la kumfukuza wanachama mwanachama huyo kwa mujibu wa ibara ya 13 mabano D ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la 22. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kwa kosa hilo alilofanya ndugu Baraka Shamte kutokana na kifungu cha 12 fungu la 3 cha kanuni za usalama wa maadili ya CCM kwamba mtu anaweza kupewa adhabu yoyote kutokana na uzito wa kosa lake. Hata hivyo, CCM wamesema kwamba uchunguzi unaendelea kubaini waliohusika kuwa nyuma ya ndugu Baraka Shamte na hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Katika hatua nyingine, kamati maalum ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa Zanzibar imepitisha jina la Vuai Ali Vuai ambaye huyu ni naibu katibu mkuu mstaafu kuwa miongoni mwa wajumbe wa baraza la wadhamini la Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa taarifa nyingi kama hizi na nyinginezo, tafadhali usiache kutembelea chaneli yetu ya SK News, na kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe. Jina langu ni Suleiman Mohamed.